Nikusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu tena kupata kibali cha kuwepo tena mbele ya madhabahu yake takatifu na mbele yako. Niseme tu Mungu nakushukuru na asante Baba kwa kuwa ni kwa wema wake tu. Sisi hatustahili hata kidogo. Endelea tena kumpigia Mungu makofi na vigelegele. Kwa hiyo binti ulioko mahali hapa na kukumbusha pia, jionyeshe kwamba umekubalika. Haijalishi ulikuwa una mahitaji, wengine hata tukiwa tunahitaji mahusiano huwa tunapotezaga ule ujasiri wetu, na wengine pia kuna mahali hapa ulishaona unakuta mtu unahitaji tu kuolewa, kanisa zima wanajua kabisa hitaji la binti fulani ni kuolewa. Kwa hiyo wakati mwingine hata ukiwa unapitia jaribu, ukiletwa hata kama yule ambao sio wa kwako ukikutana naye, kwa sababu haujijui uko wapi, umetoka wapi, unaenda wapi, na hujui kusudi la Mungu liko wapi, unakuwa unashindwa kuhimili vipindi fulani. Bwana asifiwe sana. Wengine pia wanakimbiaga hemani kwa sababu tu hitaji lao wamembadilisha tu Mungu na wokovu wote wakaufanya tu ni hitaji moja tu, ni hitaji moja tu. Hapana. Tukisimama mbele za Mungu kwa ajili ya hitaji, hata mimi niliyesimama mahali hapa nisingesimama jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunasimama kwa sababu yeye ndio Mungu wa kuabudiwa, yeye ndio Bwana wa mabwana, yeye ni Alfa na Omega, yeye ndio muumbaji wa vitu vyote. Ametuumba kwa sura na mfano wake, tutawale. Kwa sababu hiyo mimi ni mtawala. Bwana asifiwe sana. Unapomfukuza roho wa uzima ndani yako unakuwa uchi, na ndipo mapepo na kila kazi mbaya ya shetani inakupata wewe. Na wakati mwingine unaweza usianguke mapepo namna yoyote mahali hapa, lakini ukashangaa ukiri wako wewe sio ukiri wa mwana wa Mungu. Ukiri wako ukawa ni wa kukatisha watu tamaa, ukiri wako ukawa ni wa kuvunja watu moyo, ukiri wako ukawa ni mtu wa majungu, wa umbea, malalamiko. Kwa sababu gani? Kuna mbegu ya adui imepandwa ndani yako kwa sababu ulitoka katika agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo popote adui ana muda mchache tu siku zote. Unapotoka kwenye agano la Mungu, yeye anaangalia ni mwivi, kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo ana muda mchache tu, akikupiga tu sumu yake anaacha kazi fulani ndani yako. Anajua huyu atanisaidia kushawishi wanaimani walio sana. Wataabudu mahali hapa, iwe ni waimbaji sifa, iwe ni wapiga vyombo, wanaweza wakasifu sana, lakini nitazuia fahamu zao zisiweze kumtambua Mungu asili kwa ndani yao na asili yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema mahali fulani kwamba watu hawa wananikiri katika vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Lakini pale mahali utakapokuwa moyo wako unamtambua Yesu Kristo, kila utakalolitenda utatenda ukiwa unajua haufanyi kwa ajili ya mwanadamu, haufanyi kwa ajili ya kanisa kumridhisha mtu yoyote, bali utajua hii ni huduma ambayo nikisimama natakiwa ufalme wa Mungu uonekane mahali popote ninapopita. Bwana asifiwe sana. Hakutakuwa na migomo, roho za migomo za hapa na pale, unakuta hizo ni kazi za shetani, ni matunda ya shetani na kuonyesha hayo. Ushawishi mbaya, roho za mgomo. Unashangaa yeye, kwa nini hatutendewi hivi? Tugome. Unaweza ukala hata si mahali hapa ni kwenye ibada mahali hapa ama kwenye kanisa. Inawezekana ni kwenye jamii, inawezekana ni kwenye sehemu yako ya masomo, ni kwenye kazi yako. Wewe una ushawishi tu mbaya, kwa nini watufanyie hivi? Kwa nini watuoni? Hebu tugome. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, binti jasiri huwa ni mtu ambaye ana mtazamo chanya. Anaona shida, anasema hii shida tuitatue namna gani. Anaona tatizo, anasema ili tatizo tuondekane nalo namna gani. Huo ndio mtazamo ambao nilikuwa nataka uone. Lakini tuliona hii dhambi ya uzinzi iliwaangusha watu mbali na mpango wa Mungu, na hata sasa binti anajikuta akiingia katika makosa kwa sababu hajitambui. Na kwa sababu hajitambui yeye kama yeye, haezi akaelewa hata mahusiano ni kitu gani, na hawezi akajua namna ya kusimama katika mahusiano sahihi. Bwana asifiwe sana. Nikasema changamoto ambalo kanisa na mabinti zetu wanakutana nalo, wanatoka uweponi mwa Mungu, wanaenda barabarani kule, wanatembea huku na huku. Hata kama hujaanza kwenda, fikra zako zimeshachana na wewe. Fikra zako wakati mwingine zinajutia wokovu. Unaishi wokovu kama vile unabanwa, unaishi wokovu kama vile si wa kwako. Kama ulikuwa unaishi wokovu ambao si wa kwako, anza kuumiliki wokovu. Yamkini umeweza ukakaa hapa lakini hujaokoka. Ulikuwa unaishi wokovu wa kupokea. Na ndio maana wakati mwingi hata pengine tukikuacha dakika moja unaenda katika mwenendo wa kujiiba, kwa sababu hujaamua kumbeba Yesu Kristo, kumkiri binafsi na kusema kwamba nitamtumikia. Bwana asifiwe sana. Usitoke uweponi mwa Mungu kwenda kuhangaika. Si tu kwamba ni nyakati zile tulikuwa tunahitaji mabikira. Ndio maana Mungu anataja mahali hapa katika ile Wakorinto tulipita mahali pale tukaona kwamba Mungu si tu kwamba anataka mabinti tu kama mabinti, lakini anataka mabinti wanawali, mabikira. Nikiwa nasema hapa, nikiwa najua kabisa hata hapa tuna mabikira wa mwilini. Nikasema usije ukapoteza hiyo zawadi Mungu aliyokupa kwa gharama yoyote. Na kama kuna mahali ambapo ulishaanguka, rudi, kwa sababu kuna kupoteza bikira ya roho na bikira ya mwilini. Kwa hiyo yamkini ulikwenda umerudi, kaa uweponi mwa Mungu, usije ukavunja lile agano la damu ya Yesu ukawa uchi tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu wa kumuishi Kristo katika neno lake, kwa kuwa yeye siku zote yuko katika neno lake kulitimiliza, si nje ya hapo, wala hatageuka, hataenda kigeugeu. Anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hautakiwi kukaa hapa kwa majuto, kukaa hapa kuona kama kanisa linakubana. Unapoishi mahali hapa tutakiwi kuwa na mashaka na wewe tukufuatilie fuatilie. Hapana. Ishi vizuri katika mwenendo, katika usemi, uko unajua kabisa unamwakilisha Mungu na ufalme wake, unatakiwa ushuke kila mahali unapopita. Bwana asifiwe sana. Matokeo hasi na chanya ya kujihusisha na watu mbalimbali katika mazingira mbalimbali. Kabla ya wewe ya kujihusisha na yule ambaye atakuwa ni mume ama mchumba, lakini ni lazima ujue mimi nikiwa katika mahusiano nini kitakachozaliwa. Usipojua kwanza umuhimu, usipojua kwanza faida na hasara, usipojua pia kwa nini uko katika mahusiano, ni moja ya mambo ambayo yatakayotokea hapo. Ndo haya tunayoona, confusion watu wanazokuwa nazo mahali hapa, depression za maisha. Tunaona wengi pia wanaacha wokovu, nimeachwa, huyu kaniumiza. Ni kwa sababu gani? Anakaa tu kama kipofu vile, anasema kama vile ananipenda. Yaani wewe unaweza tu ukakaa tu dilema, kama vile mwanaume fulani nimeona kama ananipenda. Mabinti Sayuni wako namna hiyo. Ni lazima mtu ajikomiti. Imefika ile saa akikamilika Adamu hababaishi. Atajikomiti, atajiweka wazi, atakuja kwa baba yako, atasema, ataweka yale mambo wazi. Hauwezi ukapoteza muda usiku kucha hulali, unaweweseka ni mapenzi, alafu hata mtu yeyote mwenyewe hajielewi, hajitambui, hajakwambia hata chochote, anacheza tu na mind yako jinsi ambavyo hujitambui. Bwana asifiwe sana. Unawezekana pia unataka kuolewa lakini hata hujajiuliza maswali mazuri. Na wakati mwingine hapa wengine tuna nabii za maisha na waume ambao wanaenda kutuoa, wengine hapa tayari wamefunuliwa. Lakini je, uko kwenye zamu kuwatamia kile ambacho umeambiwa? Wapo wengi ambao kweli walipewa neema ya kujua watu, lakini kwa kutokutii, na wengi ni mashahidi, kwa kutokutii waliwapoteza waume wao ambao walikuwa ni sahihi wanakuja kuwaoa. Ni kwa sababu gani? Kuna wakati yule mtumishi wa Mungu anakaa pembeni, anaanza kuangalia ule mwenendo, anaogopa kwa jinsi ambavyo alitegemea kuona kwako jambo jema, alafu anaanza kuona wewe ni mtu wa kuposti vi Instagram, vi Facebook, unakaa kule kwenye WhatsApp status, wewe ni asubuhi mpaka jioni. Alitegemea, unajua mtu muombaji kuna vitu ambavyo ukiangalia hizi fanya fanya. Kwa kuna vitu mimi nikikuangalia nikiona unavifanya najua kabisa wewe sio muombaji na umeshapoteza tunda la Roho. Wakati mwingine tunaishi tu kwa hekima, tuwezi tukaingilia maisha ya mabinti zetu. Lakini kuna vitu ukishaanza kuwa na muda wa kuviwekezea, ni kwamba tayari umeshahama katika nafasi ambayo Mungu alikuweka. Kupiga picha sio mbaya, lakini tulisema tulitegemea macho yetu mazuri tuyaone ile siku tunafunguliwa kwenye shela. Lakini tulisharembua staili zote, kila mtu anajua macho yako yalivyo mazuri, ukiyageuza hivi anaendaje. Haikuwa hivi mama dokta, eti ilikuwa hivyo enzi zako? Kabisa. Tena ile siku ndo unarembua kwa sababu unajaribu kuinua macho, unafungua kwa siri. Sasa inakuwaje ndio unatazama watu, unafunguliwa kwenye shela naolewa. Lakini binti wa siku hizi kuna aibu. Mtu kajua mgongo wake ni mzuri, hauna chunusi, umenyooka vizuri, huo huo mgongo atavaa kata mkono, sijui atavaa nini, kimeishia hapa, atageuka, anapiga picha, Yesu ni njia, kweli na uzima. Lakini Yesu ni njia, kweli na uzima, anaonyesha mgongo wake. Bwana asifiwe sana. Tunza mwili wako usitiri. Ndugu yangu, usije ukapishana na muujiza. Sitaongea makubwa, lakini kwa sauti laini, elewa. Mtapishana na ahadi zenu kwa namna ambavyo tunaenenda. Hakuna mwanaume yeyote ambaye atakuja kukuoa, kukuposa, atamani kuona wewe una posti posti tu uzuri wako ambaye yeye anataka kuja kuumiliki, kila mtu auone. Shepu yako nzuri aliyokupa Mungu isitiri vizuri. Tuliona tamaa wakati mwingine tunavyoanza kuingia kwenye maanguko, tunapoanza kuingia katika kuanguka, Ndipo tunaacha lile agano la Mungu, tunaanza kutengeneza mambo ya mwilini yenye kuvutia. Unaanza kuingia kwenye mahusiano ujitambui, halafu ndio hivyo sasa unaanza kuvaa uchi uchi. Nini kinachotokea? Mnaanguka katika uzinzi. Mmeshaanguka, hamjazungumza hata nyinyi ni nani, mnaenda wapi, mnataka nini. Baadaye mnakuja hapa ni maumivu tu, ni pressure tu hapa, hatuelewi nini, mapepo tunakemea hayatoki. Kwa sababu nini? Mapepo yana bondi ya uzinzi mahali hapa, hayatoki. Kuna damu za uzinzi zinatembea katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe ambao Mungu alinituma kukuambia ni kwamba anahitaji vyombo. Ana kazi nyingi ya kutenda katika kanisa, katika jamii, katika taifa, lakini hana vyombo. Hana watu walio tayari, hana miili. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Tunaweza tukasema kwani Mungu si anaweza akafanya tu? Yesu anafanya mambo yote. Ulimwengu wa roho una taratibu zake. Bwana asifiwe sana. Wengi tunajua habari ya Mariam na habari ya Yesu Kristo alipozaliwa. Tunajua ni nini kilichotokea mahali pale. Ulikuwa unatafutwa uhalali wa Yesu Kristo kama nafsi ya pili ya Mungu, apate kuvaa mwili naye azaliwe kama mwanadamu ili aweze kupata uhalali ya kutawala dunia na kuweka mamlaka yake hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama lile wazo Mungu alilitazama, akaingilia mpaka ndoa ya Yusufu na Mariam, akaingilia uchumba wao, akaazima lile tumbo, akapitisha kusudi, na baadaye akasema mnaweza mkaendelea mkazae na kuongezeka tena. Mpaka sasa bado hilo wazo Mungu analitumia kwa kanisa. Na ndio maana kanisa linaitwa ni nani? Ni mwili wa Kristo. Kwa nini kanisa ni mwili wa Kristo? Ni kwa sababu mpaka sasa Yesu Kristo bado anahitaji miili iliyo tayari kupokea ile roho iliyobeba uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 1:37 anasema kwa kuwa kuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mahali hapa Mariamu alikuwa anauliza itakuwaje, lakini Mungu akawa anamwambia, Roho wa Mungu akawa anamwambia, Roho wa Mungu atakushukia na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Kwa hiyo hicho kitakachozaliwa hakitakuwa ni DNA ya kimwanadamu, hakitaingiliana katika mchakato wa damu yako, bali kitakuwa ni cha uungu, na hicho kitaitwa ni mwana wa Mungu, na huyo atakayezaliwa ataitwa ni Yesu Kristo. Lakini kilichotokea mstari wa 38 anasema Mariam akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kwa hiyo kumbe anachohitaji tu Mungu ni wewe kusema ndiyo Bwana, nipo tayari Bwana, mapenzi yako yatimize, ufanye kwangu kama ulivyosema. Amen. Kwa hiyo Mariamu hakubishana. Lakini hapo nyuma kabla Mariamu hajatangulia tuliona ujumbe huu ulienda kwa Zakaria akiwa katika nyumba ya Bwana baada ya kusubiri ahadi ya kupokea uzao miaka mingi. Na yule malaika alivyoenda alijaribu kushindana ama kuipinga, naye alikuwa bubu. Lakini Elizabeti akiwa anapita katika yale majira, na Mungu labda nionyeshe kitu fulani mahali hapa. Kulikuwa na uhusiano wa huu utasa wa Elizabeti na Zakaria kufungwa ili lile kusudi lile liendane, lisubiri mpaka kile kipindi cha Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa. Kwa sababu ingekuwaje Zakaria akampokea Yohana ambaye ndio atakayekuja kukamilisha unabii wa Elia na kukata kichwa, ambaye ataenda kuitengeneza njia ya Mwokozi Yesu Kristo. Ingekuwaje akazaliwa miaka mingi kabla yule huduma ya Yesu Kristo haijazaliwa katika mwili? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaweza tukapita katika vipindi mbalimbali vigumu, changamoto tusizozielewa, lakini kwa sababu sisi ni watofauti na tumebeba kusudi, ni lazima tupate kujua kwamba neno la Mungu linasema nini kwa habari ya vipindi mbalimbali tunavyopitia juu ya maisha yetu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa kwenye njia utasa kwa miaka mingi, lakini alikuwa anasubiri nini? Ifike nyakati ama ifike majira ambapo zile huduma, wakati wanatenda huduma, haitakuwa mbali na ule huduma ya Yesu Kristo. Na ndio maana wakati mwingine walikuwa wanasema huyu ndiye Yesu Kristo, anasema hapana. Wakati mwingine wanamwambia Yesu tumeona mtu au tumeona wengine wakifanya kazi kwa jina lako. Wakati mwingine wanaenda wanamwambia Yesu wamemkamata Yohana. Unaona zile huduma zikaanza kwenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Nachojaribu kusema kwamba uwe tayari. Unaposikia sauti ya Mungu useme ndio Bwana, nipo tayari. Bwana asifiwe sana. Hausemi ndio Bwana kwa kushinikizwa. Nimekwambia ufanye sasa kwamba wokovu ni wa kwako. Ni kwa kuitika katika sauti ya ndani. Bwana anaangalia mioyo.
Anasema amesikia, amechoka sisi kumkiri katika vinywa, na wakati mioyo yetu ilikuwa inahangaika huku na huku, tumewapa vijana huko mbali mbali, tumeiwekeza mioyo yetu mahali mbali mbali, na naamini kwa uwezo wa Roho wa Mungu toka siku ile ya Jumapili ameanza kuzichomoa nafsi zetu kule tulipokuwa tumeziweka. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukawa umempa vijana wawili watatu moyo wako alafu ukaniambia utampenda Yesu. Unamweka wapi Yesu? Yesu ana wivu. Hakika hapo kwenye moyo anataka akae hapo peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anataka akaa hapo kwenye huo moyo peke yake. Na ndio maana tukaambiwa kwenye Marko ile 12:28 akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Akasema hiyo ndio amri ya kwanza. Na nyingine akasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Je, unaweza kumpenda Mungu kwa nguvu zote kweli? Kama we mwenyewe utajitambua unayumbishwa huku na kule? Unaweza ukampa Mungu nguvu yako ipi? Kwa sababu wewe mwenyewe utajiona mimi hata sina nguvu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumpa moyo wako kweli kama unahangaishwa hangaishwa na vitu vya dunia, masumbufu, mahitaji ambayo mwingine hata binti ambaye alipita katika umri wako wewe anakuona anaona una neema. Tukiwatazama nyinyi hapa tunasema tena mna neema kubwa kabisa. Watoto wa vizazi wa sasa hivi mmekosa nini? Kila kitu mnacho. Ni wachache sana ambao wataniambia hapa hatuna chakula, hatuna kodi, hatuna malazi, lakini wengi hapa mnaishi kwenye jamaa zenu, wanawatunza, wanawalisha. Kuna ndugu wa kuwajulia hali, hata mkipita mahali pagumu na kanisa linawakumbatia. Mshukuruni Mungu, hatupiti mahali pagumu. Mwambie Mungu ni nyakati tu hizi zitapita. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo binti, ni lazima ujue kujiweza pale ulipo. Hautakiwi kuwa mzigo kwa namna yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mariamu akasema na iwe kwako kama ulivyonena, na ikawa kwa njia ile ile, na kusudi la Mungu likaanzia mahali pale. Ezekiel 22:30 anasema Mungu anatafuta mtu. Hata Isaya 6:8 alisema kwamba nipo tayari Bwana, nitume mimi. Lakini Isaya huyu tunajua habari zake, alikuwa ni nabii. Ni kwa nini alisema kwamba mfalme Uzia alipokufa alimuona Bwana? Pengine kuna vitu ambavyo vinasimama kwenye maisha yetu vinasababisha tumuone Bwana katika uungu wake, vinasababisha tunakaa mbali na mpango wa Mungu. Hivyo kuna wakati hivyo vitu vinatakiwa vife, na ndio maana jioni ya leo inabidi tuzike utu wetu wa kale, tuzike vile vitu vyote ambavyo vilidistract maisha yetu, vilituweka mbali na mpango wa Mungu, vile vitu vyote ambavyo pia vinakuzuia kufanikiwa kwenye masomo yako. Wakati mwingine concentration ya elimu yako inapungua, wakati mwingine huoni ile mitazamo ulikuwa unatarajia. Kwa sababu gani? Kuna vitu ulivipa vipaumbele. Mungu aliposema na Isaya akamfanya tena upya. Huyu alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ni amebeba ujumbe wa Mungu. Lakini Mungu hujifunua kila wakati na majira kwa muda tofauti tofauti. Hata leo hii unaweza ukasema mimi nimeokoka, mimi niko Emmanuel Hossana, lakini hata sasa Mungu ana uwezo kukuita tena na anatamani tena ufanye agano naye. Bwana asifiwe sana. Kwako wewe ambaye utaenda kuchukua majukumu yako katika kufunga, katika kuomba, ukisema kwamba Mungu, nitatembea pamoja nawe, sitakuacha, nitakutumikia milele. Pale ulipo unaweza ukasema na Mungu ndani ya moyo wako kwa sauti ya utulivu, ukiendelea kumwambia Bwana, tembea nami, unipeleke pale ambapo unakusudia kwenda kunipeleka usiku wa leo, na maisha yangu ukayabadilishe. Nikaende tena kuwa yule wa utukufu wako, nikaende kuwa tena yule wa mtazamo mpya, nikaende tena kuwa yule wa mwenendo mpya, na nisibaki tena pale nilipokuwa mwanzoni. Bwana asifiwe sana.